Asante. Sasa tutoke huko. Tumejadili vita na jinsi ilivyokuwa, lakini pia habari njema ni kwamba Hormuz imeshafunguliwa na taarifa zilizopo sasa hivi kwenye duru mbalimbali zinaonyesha kwamba pipa la mafuta katika soko la dunia limeshuka kutoka dola 120 mpaka dola 95 kwa jioni hii imetangazwa. Kwa hiyo ni habari njema. Lakini hii yote, msukosuko wote, mahangaiko yote yanatuachia picha gani na sura gani na funzo gani wa Afrika?
Huu msukosuko wa mgogoro wa mafuta pamoja na picha yote inatuletea funzo au message kwamba tusitegemee chanzo kimoja cha nishati. Tuwe na nishati mbadala ukiachana na mafuta, yaani tutumie zile alternative energy zingine kama backup ikitokea kuna oil crisis. Kwa hiyo ni vizuri tukajiinvest kufanya innovation ya vyanzo vingine vya nishati kama vile tukatumia labda gesi, tukabuni magari ya umeme, tukabuni pikipiki za umeme na tukabuni na vyanzo vingine ili kuweza kuepukana na hii changamoto, kwa sababu hii changamoto kuna kipindi mafuta yanashuka zaidi, kuna kipindi mafuta yanapanda.
Yanapanda. Lakini pia mimi nilikuwa nafikiri kwamba inaweza kawa funzo pia kwa serikali za Kiafrika kutengeneza sera mbadala ambazo zinaweza zikatutoa kwenye hatua hii ya utegemezi mkubwa wa mafuta na kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa mfano, tunaweza tukaweka sasa, tukaanza utaratibu labda wa kushusha zile tozo zetu za kodi za bandari kwa labda kwa vyombo vya moto ambao au vya usafirishaji ambao vinatoka labda nje ambazo tunaingiza siku zote, labda ambavyo vinatumia alternative energy. Kwa mfano magari ya umeme labda yakashushwa tozo zaidi, labda tukatazama magari tukajaribu humu ndani pia kuendelea kuyabadili yale yaliyopo kutoka kwenye matumizi ya mafuta kwenda kwenye matumizi kama ambavyo sasa hivi wanafanya matumizi ya gesi asilia ambayo tunayo hapa nyumbani kwetu, tukabadili magari yetu yakaenda huko, tukabadili magari yetu yakaenda kwenye mfumo wa umeme, tukabadili magari yetu yakaenda kwenye mfumo wa sola, tukabadili. Siku hizi teknolojia imekuwa kiasi kwamba magari yanaweza pia yakatengeneza yakatumia umeme yanayozalisha yenyewe, yaani inavyotembea vile inazalisha umeme na ule umeme inasaidia kuendelea kugenerate. Tukaenda huko, nadhani tukitengeneza sera za namna hiyo katika serikali zetu inaweza ikatusaidia pia sisi kama Waafrika kutoka kwenye utegemezi. Lakini pia nilikuwa natazama vijana wa Afrika tuna kitu cha kujifunza. Ni saa na wakati sasa vijana wa Afrika wenye ubunifu na teknolojia kuamka na kuwekeza nguvu zetu katika eneo hilo, kwamba sasa sisi tusaidie, kama ni kwenda kujifunza nje na kuileta teknolojia, kile kitu anakifanya kina Masudi Kipanya kwa mfano, ana kampuni yake ya kutengeneza magari. Sasa tuone wakina Masudi Kipanya wengi wanaibuka, wanapewa mazingira mazuri, zinawekezwa fedha, hayo mafungu ya vijana yawekezwe huko, waweze kututengenezea teknolojia ambazo zinaleta ufumbuzi sio tu wa matatizo yetu sisi kama Tanzania, lakini matatizo ya Afrika nzima. Baadaye sisi tukawa labda ni tunalisha Afrika magari ambayo yanatumia alternative energy, badala sasa kuendelea kusubiri hili ambalo linaendelea, kwa sababu leo hii Marekani anaweza akaenda kwenye mazungumzo akazungumza. Tunamfahamu Marekani, tunamfahamu vizuri Israeli. Anaweza kuzungumza, ameshawahi kuzungumza mara nyingi juu ya Lebanon, amezungumza mara nyingi juu ya ukanda wa Gaza, mazungumzo mengi yamefanyika, vikao vingi vimefanyika toka mwaka 1948, lakini mpaka leo bado mashambulizi yanaendelea. Na ukiangalia moja kati ya masharti ya Iran ambayo ameyaweka yale 10 ni magumu kweli kweli. Moja kati ya sharti pale ameandika kwamba kwanza anataka kuendelea kucontrol Hormuz na endelee kutoza ushuru wa meli. Ameweka sharti kwamba Marekani na washirika wake waondoke katika eneo lote la Mashariki ya Kati. Ameweka masharti kwamba Marekani alipe fidia ya vita, gharama zote ambazo zimetumika. Ameweka sharti kwamba Marekani asiendeleze mashambulizi Lebanon, Marekani asiendeleze masharti pamoja na Israeli wasiendeleze tena wala wasipige tena mashambulizi yote Iran. Ameweka masharti ambayo ukiangalia na ukiyatazama sioni kama Marekani anaweza kuyatii yote. Sasa masharti ya namna hii mnaweza mkakubaliana yakatimizwa matatu manne yakaachwa au mangapi, kwa sababu katika masharti 10 ni ngumu kuyafuata yote 10. Kwa baadaye unaweza kuta hili likatokea tena. Kwa hiyo mimi nadhani badala ya watu kufikiri kirahisi rahisi na kutazama solution za leo, tuanze kuangalia solution za kesho. Lakini pia bara la Afrika linasikitisha mahali fulani. Ni moja kati ya mabara ambayo rasilimali hii ya mafuta inapatikana.
Ukienda Nigeria, ukienda nchi kama Algeria, ukienda nchi kama Morocco, ukienda nchi kama Tunisia, ni nchi ambazo zina mafuta ya kutosha. Ni saa na wakati wa Afrika kutafuta namna ya kujilisha mafuta yenyewe. Tuna mfano Dangote anatengeneza kinu cha kuchakata mafuta pale Nigeria ambacho ni kikubwa duniani. Sasa watu kama hao wakisapotiwa na serikali za Afrika wakatuzalishia mafuta, tunataka tufike wakati chanzo chetu cha nishati kitoke ndani ya bara la Afrika, kwa sababu Mungu hakutupa bara jeupe, ametupa bara yenye kila aina ya utajiri. Hapa Kongo hatujaweza kuutilize vya kutosha, na uhakika Kongo pana mafuta ya kutosha, kwa sababu kuna ile Congo Basin ambayo kikawaida kwenye maeneo hayo ya basin ndio sehemu ambayo mafuta huwa yanapatikana kwa wingi. Lakini nimepata taarifa kwamba maeneo ya Mafia, sijui nadhani kwamba kuna utafiti unaendelea kwamba kunaweza kupatikana mafuta. Sasa maeneo kama haya tuweze kuexport yale yaliyopo ndani yatusaidie, lakini wakati huo tukiendelea kufikiri kuondoka kwenye utegemezi huu wa mafuta na kwenda kwenye aina zingine za vyanzo vya energy. Nadhani ni fursa kwa vijana. Wanasema kwenye matatizo ndipo kwenye fursa.
Ndipo penye fursa.
Kwa hiyo vijana wa Kiafrika sasa tuamke na tuone namna ambavyo katika bara letu tunaweza tukatatua matatizo yetu bila kutegemea mtu mwingine.
Mwingine.
Hili nadhani ni funzo kwa vijana wa Afrika.
Ni funzo kwa vijana wa Afrika kama ulivyosema, ni wakati wa kufanya ubunifu, lakini pia ni wakati wa serikali zetu za Afrika kufanya research ya kutosha. Wanaweza wakafanya market analysis, wakafanya pia wakaandaa ripoti mbalimbali, wakafanya case study kwenye nchi zile ambazo zinaondoka zinafanya transition kutoka kwenye oil kwenda kwenye vyanzo vingine vya nishati. Naamini wakija na proposal, wakija na utafiti walioufanya, kutakuwa na mengi ya kujifunza kwenye kuhama kutoka kwenye utegemezi wa mafuta kwenda kwenye vyanzo vingine vya nishati. Na ikumbuke mafuta tuna export sana, tuna import lakini hatufanyi export. What if ikitokea kuna oil crisis, ndo tunarudi kipindi cha mwaka 1980, 2022 na mwaka 2026.
Hichi ambacho
Tunaona hizi athari ambazo tumezipata.
Kwa hiyo tunakubaliana hapa kwamba sasa janga la mafuta na matatizo yake, suluhu zake zinatakiwa ziwe za kila mmoja wetu. Asiwepo mmoja wa kukabidhiwa hili jukumu. Sisi Waafrika wote tushike na tupambane kuhakikisha tunatoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Lakini vijana wa Afrika ni fursa ya kuamka na kuweza kuisaidia bara letu kutoka kwenye hatua hii na kwenda kwenye hatua nyingine ya kiteknolojia. Asante sana, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Labda kuna neno lolote la kufunga?
Neno la kufunga ni kwamba sote tunajua vita sio kitu kizuri. Tushaona migogoro inapelekea nini. Tulibaki kidogo tu tuingie kwenye hyperinflation. Kwa ni vizuri tukawa na hifadhi zetu za aidha nishati, aidha vyakula, kwa sababu mgogoro si mafuta tu, kwa ajili ya tusitegemee huruma kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo ni wakati wa bara letu liweze kuamka na kujitegemea lenyewe. Naamini tukifanya hivyo tutaepukana na athari kama hizi.
Africa for Africa. Asante na karibu Efatha Talk. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare, ukacomment, lakini pia utatupata kwa jina la Efatha Talk pale YouTube, utatupata kwa jina la Efatha Talk pale mjini Instagram, lakini pia ukienda TikTok kwa jina la Efatha na ukienda YouTube kwa jina la Efatha Talk. Karibu na karibu na karibu tena.